Hello?
Hello, habari yako?
Yes. Mzuri.
Wow, my name is Douglas.
Uh-huh.
I was among the few individuals from Kenyan Universities Associations who we managed to come up with some application, that is the Twitter and the Instagram.
Okay. Mm. Mm.
Have been in the US and London, then I dished back to Kenya.
Mm. Uh-huh.
So now we had a, like ni kitu ambacho tuna. Can you speak Swahili?
That is my mother tongue.
Oh, unaongea Swahili?
Mm.
Sasa mimi pia ni Mkenya, lakini nilikuwa na wanafunzi wengine wa kutoka nchi za Afrika, wengine kutoka Uingereza na Amerika, tukatengeneza hayo mambo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tumeambiwa kule na katika ile association yetu, we have to give back to our community.
Poa sana. Mm.
So we get lucky people of which we have to change their lives for whatever cause we are gaining billions and billions of money.
Mm. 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 Mm.
That's what they want. Ndio maana nimekupigia at least nikujue jina, unatoka kaunti gani, then you tell me what can I do for your life.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Naitwa Rafa, niko Nairobi.
Rafael kutoka Nairobi.
Mm.
Hata mimi niko Nairobi, hiyo ni bahati nzuri.
Uko Nairobi wapi?
Upper Hill Nairobi.
Hapa, hata mimi niko hapa hill. Niko hapa Nairobi West. Karibu sana.
Uko tu karibu na mimi.
Mko na ofisi hapo?
Tuko na ofisi zetu ziko hapo Upper Hill.
Mm.
Sasa niambie, maybe ungetaka labda maisha yako yako vipi kwanza? Umeniambia unaitwa Daniel.
Yes.
Maisha yako yako vipi?
Mi nategemea Mungu bwana, maisha yangu ina shida.
Haina tatizo. Pengine unaweza taka nikufanyie, ninataka kubadilisha maisha yako kwa sababu hilo ndilo jukumu tumepewa kule kwetu.
Mm. Mm. Unauliza kenye unaweza nifanyia?
Kuna wale wanasema labda nataka nimjengee nyumba, nimnunulie magari, labda tukununulie shamba kubwa mahali tu, at least ukuwe na maisha yale ambayo tunasema ni ya developed countries kama venye wale watu wa Amerika wanaishi na Uingereza wanaishi.
Mm. Mm. Haya, sijui ukanipea kama milioni kama 10 hivi naweza tulia.
Pesa tupeane, ninafaa tu kujenga, kukupatia vitu kama ni magari, kama labda ni kitu ambacho ni kutengeneze, labda ni kwenu unataka tuwajengee hospitali, ni nini unataka nikufungulie biashara yako, labda kampuni yako, niweze kufanya vile.
Mm. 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 Okay, na kuna hiyo gharama yake?
Gharama yake usiwahi kujali lolote, kwa sababu hiyo ni sponsored kutoka kwa organization yetu ambayo iko based na Uingereza.
Okay. So nasema tu alafu unanipea tu.
Zitatengenezwa alafu tutapiga picha nionekane kwamba at least nimefanya kitu kwa jamii.
And then kutoka hapo?
Ni shukurani yetu kwa sababu Twitter inatumika dunia nzima, hakuna chakine baada ya hapo.
Okay. So unanipea bure tu.
Ni kama asante, si bure, kwa sababu unajua wewe unatumia Twitter, si ndio?
Mhm.
Na kuna watu Kenya nzima wanatumia Twitter, kwa hivyo nikigusa mmoja ni kama nimeligusa taifa.
Mm. Okay. Umesema kampuni inaitwa
Inaitwa The Elicit.
Elicit.
Yeah.
Okay. Nimeshindwa kenye naweza itisha.
Najua ni mahali pagumu, lakini kwa haraka haraka ndio maana nikasema vitu vitatu.
Mm. Manyumba.
Unaweza taka manyumba ya kwako na nini tena?
Aha. Wacha niridhika niko nayo tu. Tafuta mtu mwingine. Hiyo imekaa ya bure, imekaa mzuri sana, hapana.
Hautaki kitu ya bure?
Ai, nimeogopa.
Lakini Wakenya mbona muna wasiwasi? Yaani mtu anakuja anataka kufungulia kampuni.
Mm.
Tumetengenezea wazungu kule, kuna watu tumewatengenezea timu ya mpira village nzima, tukatengeneza stadium, wanacheza mpira.
Mm.
Uwezo ukasema kitu kama hicho? Kuna mahali tumetengeneza hospitali, uwezo ukasema kitu kama hicho?
Yeah. Mm.
Shame on you, unaibisha Kenya.
There is nothing for free. It is you are selling yourself to the devil or something.
No, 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 national community, my brother.
No, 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 no. I don't want anything for free. God will give me everything I need.
This thing is giving back to the society. You can't even pick something. You can't. There are stadiums in Kenya.
Wewe unapeana enda saizi, enda kwa serikali.
You have been promised 9 months, 9 months. You can't just say that. You are just here. Nothing for free, nothing for free for what? We have billions and billions. Usinichekee tena, wazungu watalalamika.
No, I'm not taking anything for free.
Tu.
Ah, unadanganya, hakuna kitu kama hiyo, hakuna cha kuzobaa zobaa hapa.
Tuko mbele pamoja.
Hapa Kenya mikora ni wengi sana na hii maneno si mzuri sana. Kaburi hapana.
Ukora gani wewe? Unaambiwa vitu unakataa tu kusema kwamba unataka hata makompyuta yaletwe kusaidia wananchi.
No. Hiyo nitafanya tu, uwezo wa Mungu tutafanya, lakini ya bure hapana.
Uwezo gani sasa hivi umesaidia nini kutoka upate uwezo wewe?
Ah, wewe hujui.